Yo, what's up, what's up people? This is your boy DJ Dimples Dimpole kama kawaida. Aha, ndani ya The Swing. Ukipenda zaidi sauti yangu. Unaona saizi tu ni kuswing, swing noma sana. And as you can see leo nimekaa mtu na kuchocha, niko na tie. Very official. I know I'm very charismatic. Oh my goodness. Lakini sijui nimesema nini. I think charismatic means smart. Oh yeah. One on one tunatoka hapo hivi tunaenda mpaka Machakos to meet one of the beautiful ladies in Machakos. Unajua nasikianga Machakos kuna kuanga tu na wale warembo wa rembo. Sikia, warembo wa rembo, wa smarter, watamu, ma brown skin.
Hey, batata.
Hey, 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 toto si toto is no more. Today niko na Kavata. Kavata means wendo ama love. Aeri. Oh my goodness. Hizi lugha manze siku hizi zinaniua. Oh, inaniua. Don't forget, this is your channel ya The Swing. Sauti ni yangu. Na sauti yangu leo tuko na Anita. Anita K. So tuko naye siku ya leo atusimulie hadithi yake, atupatie story, atuinspire na tujue mengi kumuhusu. Don't go far because this is your boy DJ Dimples Dimpole, the host. Yeah man. Yeah, kama kawaida vile nimekuambia niko na Anita Kavata Love. Hata naongelea story zake mingi na kwa hapa mambo.
Poa sana Dibble.
Ehe. Hebu sema tena.
Poa sana Dibble.
Si Dimple.
Acha kutesa.
Oh. Tuko Machakos. So inakubalika. Sema DJ Dimples Dimpole.
DJ Dimples Dimpole. DJ Dimples Dimpole.
Exactly. Welcome to The Swing. Na hii ni sauti yangu. Sema sauti yangu.
Sauti yangu.
Anita.
Yeah.
Unaitwa Anita nani?
Okay, majina yangu yale yanajulikana sana ni Anita Kavata Ngei.
Anita Kavata Ngei.
Yeah.
Ah, from?
From Machakos County, Matuu.
Matu. Unajua tunasikianga watu wa Macha.
Yeah. Watu wa Macha.
Kamote nayo.
Tunamjua Mungu sana.
Aya, eh.
Yeah, so.
Kwani Kamote ni nini?
Okay.
Tuanzie hapo.
Kamuti, vile mi ujua kamuti ni kamuti.
Eh.
So kamuti kuna venye mnaingiza mnasema kamuti wanawashikia kamuti, unaelewa?
Eh. Eh. Uh-huh.
Sa kamuti ni kama kamuti, yani mtu anakushikia kitu ikukamate, yani upate sasa hauwezi toka hapo, such kind of things.
Eh. Eh. Uh-huh. Yaani kama umekorogewa.
Kama umekorogewa, yani you are permanent. Unless huyo mtu akutoe hapo, hawezi toka.
Ushakorogea msee?
Hapana.
Unakota nikorogea?
Ah, mimi ni msee wa God bana.
Guys, mkiona yani sitoki hapa, sinaona hata sijajaribu kutoka manze nashindwa. Ni kama yani anyway, wacha tuache hizo mingi.
Au mimi sina kamuti, sijakukorogea.
Ehe. Ana hiyo kwanza ni kitu mbaya sana.
Eh, eh.
Sisi ni watu tunaamini God and we don't believe on those things.
Yeah, sure.
Mostly kamote ni ma witchcraft, si ndio?
Ni witchcraft, yeah. Na si mzuri.
Na nikiangalia hivi naona umeokoka.
Nimeokoka damu. Iko kwa damu kabisa.
Ukweli. So Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana maishani. Amen.
Now, who is Ann K. Kavata?
Ann Kavata, Anita K. Kavata Ngei ni msichana, mama wa mrembo mmoja, a beautiful girl in this world. And also, professionally, I'm a nutritionist. Religiously, I'm a Christian, a gospel artist. And also, mi ni mtu wa watu tu.
Wow, wewe ni msanii bado?
Mi ni msanii.
Unaimba nyimbo gani hizo?
Gospel.
Hebu tuguzie moja. Gospel, tuguzie moja.
Let me go with this. Na ni Kikamba. Kuna ngoma yangu ya Kikamba yenye kwanza naipenda sana, it inspires me a lot. Inasema wakati Yesu amefungua milango hakuna wa kufunga. Already amefungua maishani mwangu. So it goes like this. Ila Yesu wabingu wa miomo wahingwa wa ubinga. So nice song naipenda sana sana sana.
Kwani nimefikisha hapo? Tupe akapela, tupe akapela Anita.
No. Okay, inaenda hivi. Ila Yesu wabingu wa miomo wahingwa wa ubinga. Ila Yesu wabingu wa miomo wahingwa wa ubinga. Miomo ya mawadhimo Miomo ya uwosio, miomo ya utethyo, neme wingwe. Okay, niimba hiyo wimbo.
Wow, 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 wow. Uko na sauti.
Thank you so much.
What?
Thank you so much.
Kwa nini hujaitisha korabo na Maima na Ken wa Maria?
Okay, sisemi hao ni wambaya ama wako hivi, lakini I think cause wao huimba zile nyimbo za kidunia na mimi na msifu Mungu, kuna tofauti kidogo.
Kuna wimbo inaimbangwa amokomete amokai
I love that song so too, too much. Ni ya Mercy Masika.
Masi Masika.
Yeah, naimba hamukomete hamukomete hamu anwa I don't want maito ama nini.
Bwana Yesu yuko ka.
I love it so much. Yeah, it's a nice song.
Yeah.
Mercy ameimba nyimbo mingi and I love it so much. By the way, I follow Mercy is my role model. Nampenda sana sana sana.
Nani alikuinspire kimuziki?
Okay, the person who inspired me kimuziki, I can tell you is Rose Muhando. Nikiwa mdogo, nilikuwa napenda Rose Muhando sana sana. Hadi I tell you kuna siku nilishaichukua contacts hizi zinakuanga kwa cassette, nikapiga.
Yes.
Unajua utoto husumbua sana. So from there, hakuchukua cause mostly wanapatanga namba zenye ziko hapo si zao.
Alichukua.
Ni manager, zingine ni za studio. So nilitamani sana kuongea na huyu mtu cause nikiwa mdogo bado nilikuwa na dance nyimbo za Rose Muhando, nacheza sana kwa kanisa. So from Rose Muhando ukapata sasa I'm so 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 happy na ninatamani kuwa musician. But hii kitu ni ya damu. Kutoka nikiwa mdogo mchanga sana nimekuwa sasa nikiimba kanisani.
Haya, ukaimba kutoka kuimba.
My first album nilikame up nayo 2015. Ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza inasema Ikanesa Tenda Wema.
Tuguzie Ikanesa.
Song moja inaenda Ikanesa, Ikanesa, Ikanesa Mwĩai akwĩke nesa. Yaani tenda wema ili Mungu akutendee wema. Nikakama na albamu yangu ya kwanza, nikaenda albamu ya pili, nasema Mwaka Wangu. Hiyo ni ya 2016, ndio ile wimbo inajulikana sana. Mwako nienda kukilwa ni Ngai, mwako nienda kuko kwa Ngai. Na ile time niliimba hiyo wimbo ndio imeniinua, cause I requested God, nataka aniinue. Na kupitia hiyo wimbo I see God in everything, kila kitu. Cause nilisema Mungu, hiyo mwaka nataka uniinue. Hiyo mwaka Mungu akaniinua, nikamaliza my college, nikaenda attachment, nikamaliza attachment, nikapata kazi. So through that song nimemuona Mungu.
Wow, wow. Haya, then ulimaliza college.
Yeah. Kumaliza college, nikafanya kazi for a while till now. But at the moment saizi due to this pandemic I'm not working but okay. Nikamaliza, but within that duration ya nikiwa kazi, then I was blessed with a baby.
Oh, with a baby.
Yeah.
Sa cause umesema wewe ni msichana na mama wa mtoto mmoja.
Na mama wa mtoto mmoja.
How's the life with baby?
Oh, it's awesome, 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 awesome.
Journey?
I enjoy it, thank God. Yani napenda, yani kuitwa mama kile kitu muhimu sana.
So
Yani unasikianga ni kama tu you are everything.
Mama na Kikamba anaitwa nani?
Mami, daddy.
Na baba?
Okay. Hiyo ni kizungu. But me, I call my mom and my daddy mom, dad. So I don't know Kikamba ni kusema.
Na mzee anaitwa aje na Kikamba?
Sorry?
Mzee anaitwa aje?
Okay, mzee kwetu Kikamba ni umau.
Omau.
It's like father of my daddy.
Na bwana? Like tuseme mzee wakwa.
Muse, Muse, Muse wakwa.
Mzee wakwa, inde wakwa.
Yeah. Ithe wakwa ni baba yangu. Yeah.
Oh, na mutumia.
Mtumia ni mzee sasa, mtu mzee, mtu amekomaa.
Okay. Na tata.
Yeah. Tata, okay, some people wanaweza ita baba yao tata ama ithe yakwa. Unaelewa?
Na nyanya na Kikamba.
Nyanya ni shushu.
Na maito.
Shushu. Okay, me, I like me, naitanga shushu yangu Maitu.
Maito.
Yeah.
Ah, good. Sasa Anita, ulimaliza kole.
Yes.
Ulioleka ama what happened?
Sijaoleka. Okay, nothing, nothing.
Kila kitu iko sawa, hakuna kitu imetendeka.
Aha. Aha.
Ni ile tu baraka za Mungu, lazima Mungu akuingilishie baraka katikati ya maisha yako. The way nilimwambia hii mwaka nataka kuinuliwa, then Mungu akaona katika zile baraka nitampea Anita, wacha bado nimpe katoto through this baby. Anita maybe atani praise a lot. Then kupitia huyo mtoto maybe kutakuwa baraka, watu wataokoka. You never know, Mungu anaweza kupea kitu na sababu.
Haya, najua story yako pia iko deep sana ambapo ulipata ball. Can you tell us about venye ulipata ball?
Yeah.
What do you pass through?
Okay. Okay, ball. Ball ni baraka na si ball ya kucheza, mimba. Ni baraka sana.
Good. Specify, si ya kucheza mimba. Wakati ulidungwa mimba,
Sikudungwa mimba, nipachikwa mimba.
ulipachikwa. Wakati ulipachikwa mimba, journey yako na mimba yako ilikuwa aje?
Journey na ya process hiyo duration for 9 months, it wasn't easy.
Yes.
Haikuwa easy kabisa. It was the toughest thing she happened in my life. Like nikiwa na ball 3 months ndio ball yangu ilianza complications. Ukapata niko na shida ya pressure. Mi sikuwa na ile shida unasikia mtu akisema silali, sina appetite, sina anything, but yangu ilikuwa other side. Nilikuwa na shida ya pressure, unapata nasikia tu uncomfortable all the time, headache, mwili inachoka. That is nikiwa 3 months ndio nilianza shida yangu. Ikakuja ikafika process sasa nikiwa mimba ya 5 months. Acha nicheke. Mimba ukuwa na shida. Vile unasikia mwanamke ako na ball, ako na hasira, anachukia, hataki harufu. Yangu ikaanza sasa hiyo kitu yayo wanasemanga sasa mimba iko na shida, sitaki kuona yule mtu. Ukapata sasa yangu iko na shida sasa. Sitaki kuona, let me call my baby daddy, father of my baby. Sikuwa nataka kumuona, yani sikuwa nataka tu nikae karibu na yeye, but what I wanted ni anipigie simu, aniongeleshe, yani anipe ile mapenzi. But yeye bado na yeye hakuwa anajua kama hii process ndio inakuanga process ya mimba, watu wanakuwa hivi, unapaswa kuwa positive vibe na huyo mtu, usimuonyeshe chuki. So through that nikakuwa niko na stress. Juu naona ni kama ananihepa. Na yeye haelewi kama huyu mwanamke anataka hivi na hivi na hivi na hivi. So venye ilifika 5 months nikaona sasa huyu mtu yani tunakosana anytime. Na through that ukapata sasa nimekuwa na ile depression, mimba imenipea stress all the time stress. Nikakuja nikangonjeka, nikapelekwa hospitali, nikakuwa na pressure yangu ilikuwa inapanda hadi inaenda 190, 200 below line kabisa, na faint sometimes napata sijielewi. Ikakuja ukapata nina rotate OC nyumbani, OC nyumbani. So ikafika 7 months. Vile ilifika 7 months, so hiyo time niko 7 months pregnant, eh? Nitasemaje? Hiyo time niko 7 months, sasa ishafika ile level I hate this person too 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 much. Si yeye peke yake, even my sister, my blood sister, nilikuwa bado namchukia. Akinipikia chakula namwambia sitaki kuona hizi nyanya, na yeye haelewi. Actually my ball ilikuwa na stress sana. I don't know kama kila mtu hupitia hizi vitu, lakini mimi sikujifanya ama kusema nini, but nilikuwa tu all the time nataka hasira. Ushaipata, unaona huyu mtu tu anataka kuchokoza watu kila time. Mimba yangu ilikuwa hivi, ilikuwa nachokoza, si kuchokoza nikitaka, lakini sister yangu akinipikia chakula namwambia sijui sieve hiyo nyanya toa, nataka soup yenye haina nyanya. Na unaelewa vizuri, lazima soup ikuwe na nyanya. Huyu jamaa all the time nampigia, sometimes naweza amka tu niende kwake na sijamwambia nifike. Kumbe uko hapa. Mi akili yangu iko zile za anaweza kuwa ako na kademu. So mi na mbio mbio zangu naenda nafika kwake napata ako sawa. Mi natulia hapo kidogo kidogo, mi ndo huyo nimetoka kwake nimerudi kwangu. So journey yangu ya mimba haijakuwa mzuri. Siwezi sema ni kitu mzuri actually.
Delivery.
Okay. Story yangu ya kupata mtoto haikuwa rahisi.
Vile naweza sema it was the toughest thing, bad thing, kitu mbaya yani ishaitendeka in my life. Though I got blessing, nilipata baraka, but it was the worstest thing. Oh my God. So nilipeleka hosi, nikaenda nikapimwa njia, it was 2 centimeters. Daktari akaniambia, it was on Tuesday, remember, akaniambia, "Wacha Anita tuangalie juu naona njia inafunguka 2 centimeters, naona uchungu, hii njia itafunguka haraka." Ikafika 2 centimeters, 4 within 3 hours ikaenda 4 centimeters. Si tukaona hii njia inafunguka haraka, by jioni nitakuwa nimepata mtoto wangu. Kufika 4 centimeters ikaacha kufunguka sasa. The following day daktari wakakuja, wakanisikiza mtoto, wakaniambia mtoto wangu hawamsikii. Wakaniuliza, "Ma'am, unasikia mtoto akicheza?" Mi nikamwambia sisikii mtoto akicheza. So that was the worstest thing in my life, 'cause unaambiwa mtoto achezi na asikiki. Na for 9 months umekuwa na ball ya shida, pressure nini, mtoto alikuwa anatoka. So hiyo ndio ilikuwa kitu mbaya sana in my life. Wakanituma scan, nikaenda scan, nikaambiwa mtoto ako sawa. From there nilikuwa nime give up, nika thank God for that. Kurudi sasa wakaniambia juu naona hii njia ifunguki na mtoto ako sawa, tusitese huyu mtoto, let break this maji. Tutoboe maji, na hiyo kitu ni uchungu. Okay, I'm not discouraging any woman there akona ball, but that was the painful thing in my life. Nikatobolewa maji. Through that daktari akaniambia juu tumetoboa maji na bado wewe hautoki maji. Could imagine, umetobolewa, we expect water na hakuna. So itabidi tukuinduce sasa.
Labda maji ilikuwa imekatwa na kanjo.
Maji iko imekatwa na kanjo. I guess maji yangu ilikuwa iko na shida 'cause nikiwa 6 7 months I had a problem of UTI. So hiyo kitu ni kama ilikuwa imeleta shida kwa mtoto. So vile walinitoboa maji wakapata maji hakuna, they decided to induce me, sorry, to induce me.
Yes.
Vile waliniinduce first, they requested me wanipeleke maji. I told them no, because I had a lot of stress. Naona nitarudi kwa ule jamaa kweli na hii kidonda, si nitasumbuka tena? So me I told God, no, hapana, Mungu, nataka nitoe mtoto wangu vizuri, nimlee vizuri bila stress. So daktari akaniambia, basi Anita, kubali tufanye kitu inaitwa induction. Nikaagree, wakaniweka maji. It was a painful thing. Unaweza imagine unainduciwa na bado umetobolewa maji na haijatoka. Eh? Haijatoka na then umewekwa maji.
Yaani kisima hakina maji.
Yaani kisima hakina maji na umewekwa ingine ya kuleta uchungu. So ikafunguka hiyo, mtoto akaanza kuteremka, na hiyo time remember sijatoka maji. So I was like, mtoto anateremka na nini? Na maji eh.
Nyinyi ndio mlikosea kuchimba maji desert.
Hapana, daktari walidecide wacha wanitoboe maji ili juu hii njia ifunguki, at least mtoto, they rescue my life and also rescue life of this beautiful girl.
Yes.
So vile walinieka hiyo maji, sijui mtoto anateremka na nini na maji haijafunguka. Vile walinipima tena amefika 7 centimeters, so remaining 3. Vile ilikuwa 7 centimeters, oh my God. Oh. Kitu yani milk thing, maziwa, let me cream ya maziwa ndio ilitoka. They told me hii ndio ile UTI ilikuwa inakusumbua ukiwa na ball. Ndio ilikuwa imefunga mtoto njia ya mtoto asiteremke. Na ndio maana umepitia this a lot of problem ukiwa na ball. So vile hiyo maji, hiyo the milk thing ilitoka, mtoto wangu akaanza kushuka. Alishuka faster within 2 hours. Hata si 2 hours, less than 2 hours. Mtoto wangu akashuka, ikafika sasa ametokea. Kichwa imetokea. That was around, na that time ni Friday. Remember nilienda hosi Tuesday. Friday kitu saa 10 mtoi wangu ndio kichwa yake ilitokea sasa. Ikaonekana kichwa ndio hii. Lakini that time can't push. Siwezi push sababu sina nguvu, sijakula kitu like hiyo wiki sijakuwa nikikula, nimekuwa tu nikipitia mashida, niko na stress, mtoto asikiziki kwa tumbo. So daktari wakaniambia, "Ma'am, wacha tukupeleke emergency." Sasa mnaambiwa upelekwe emergency, mtoto ashatokea kichwa ndio hii. Sasa wanashindwa watakusaidia aje. I remember nilisukumwa, nimeshindwa kupush kabisa kabisa. That time Three doctors ndo walinisaidia, wakanisukuma, wakanisukuma, mtoto akatoka. But hakutoka rahisi. Haikuwa rahisi. 'Cause I feel it, nilifeel kabisa, walinikata hadi huku juu ili at least wa save the life of this baby, 'cause kichwa ishatokea, mama yake anasikia uchungu, huyu ni mtoto, ikabidi sasa hapo tuambie God take over. Vile sasa walinichukulia mtoto, wakamaliza kunishona, but I thank God 'cause through that process mi kwenda hospitali ile unakwanga, niko na ball, nimebeba kadem, nitakaita hii jina, this jina. Mi nilikuwa nataka mtoto wangu ni mname Natasha, Cheryl Natasha. But kupitia the journey nimekuwa nayo ya mtoto wangu, pregnancy mpaka kujifungua, imekuwa just toughest thing in my life. One of my friend nurse akaniambia, "Anita, wacha tuite huyu mtoto Neema 'cause this is grace of God." Mi nikamwambia, "Oh my God, yes, this is Neema." Na from there jina Neema ikatokea.
Wow. I see you had a tough journey and also your journey was very, very, very much blessed. So it was so blessed.
Yeah, it was blessed. It was blessed 'cause ni God tu alinisave, 'cause could imagine pressure inaenda hadi 200.
No, cause nimesikia ulipata ball after umemaliza primary, high school and college, ukapata mtoto. Siku hizi watoto wa young sana wanapata, wa high school even primary wanapata ball sana, wanapata mimba sana.
Yeah.
Si kwa nini wanabeba mimba wakiwa wadogo hivyo? What can you tell them?
Me?
We blame them, blame society or parents?
Okay, my side.
Wengine wana blame government.
No, you can't blame government. My side, me I think ni wazazi. Mi naweza blame. Hata mi ningekuwa mtoto wa shule saizi na nipate ball, me I could blame my mom. The reason is, sioni vile wazazi wa siku hizi ati mtoto ako high school, ati mtoto ako class 8, ati mtoto ako class 5, na unapata ako na iPhone, utapata ako na tablet. Na hizo vitu ndo zimejaa zile takataka, let me call them takataka. Na through that mtoto anaona zi pornography, hizo vitu. So akiwatch, si ataenda ambia rafiki yake, "Hey, let do this 'cause niliona wapi? Niliona kwa simu yangu." Or let do this juu mamangu ananipeanga simu na watch cartoon. Na through watch cartoon I put other things kwa YouTube. YouTube iko open kwa kila mtu. So through that utaona mtu ameona vitu nonsense na ataenda kuzifanya. So hiyo ndio wazazi, me I blame parents.
So anazifanya practically.
Yeah, I blame parents.
How can you tell them? Huoni kama ni mambo maybe wasichana wanataka pesa, because you know what, sometimes ladies they go through, wako na needs zao, wanataka pesa. Huoni kama wanadanganyiliwa, wanapewa pesa, vitu kama hizo?
Okay, tukiblame parents bado watoto wenyewe tutajiblame sisi wenyewe, 'cause mi sioni kama it's normal kwa msichana mdogo ako na akili afikirie let's go niende na pesa niachane na masomo. Mi personally, mi sikuachana na masomo. Kwanza nilidecide let me make my parents proud. Then through that niwaletee kamjukuu. They are very very happy. The only mjukuu wako naye na wanampenda sana. The reason is sikuwaangusha nikiwa shule. So sikupenda pesa. Mi I can advise watoto wa shule, wasichana mostly, 'cause mi ni msichana bado, wasitamani pesa. Tafuta yako. Uvae vile unataka, udress vile unataka, nywele yenye unataka, makeup yenye unataka, and very what is cheap.
Makeup yenye unataka, nguo yenye unataka.
Yes.
Oh my goodness.
Na through that even yule mwanaume mzuri Mungu amemuappoint atakuja maishani mwako.
Wow.
I can't say mi nilipata si mbaya, hapana. Sikupata mbaya. My baby dad is very very good person.
Kwa hivyo ndio ulikuwa mbaya.
Okay. Sikuwa mbaya, hata yeye hakunielewa, unaelewa?
Hamukuelewana. Yaani kulikuwa na misunderstanding.
Hatukuelewana 'cause we were new. Yeah, we were new in this journey of pregnancy. Eh? But now we are good. Tunaongea vizuri, tunasaidia mtoto wetu vizuri, and we are so so happy because we are blessed with a baby girl and a beautiful one. Yeah.
Wow, thank you. Najua tutamuona tu hapa hivi.
Mtamuona.
Let me ask you, what can you advise parents in terms of that early pregnancy ya watoto wao?
Okay. Kuna Waswahili husema maji yakimwagika
Hayazoleki.
hayazoleki. So kama mtoto amepata ball, kama mzazi, we jipange vile utasaidia huyo mtoto. Immediately amejifungua, we mrudishe shule asome, amalize mambo ya masomo. But parents, moms there outside, mostly hatuta blame wanaume, 'cause hizi vitu hutendeka mostly kwa wasichana na wamama ndio wanakuanga tunawa blame, 'cause kama Mama, wewe ndo unapaswa kuadvise mtoto wako vile atakuwa. Sioni vile baba atakuja advise msichana usifanye hivi na hivi. So wamama tuchukue hiyo hatua ya kuongea na wasichana wetu.
Hiyo wajibu, naam.
Yeah, tuongee na wasichana wetu, tuadvise vizuri wasome na then tuache kuwanunulia simu, tuache kuwapea even vitu kwa hizi TV ziko na Netflix. Inaitwa hivyo? YouTube.
YouTube, yeah.
Yeah, tuache kuwafungulia hizo vitu.
Hizo accounts.
Zitaharibu masomo ya watoto wetu. Na we want future girls, wasichana siku hizi tujisimamie.
Wow. That's a strong advice.
Yes, tusidharauliwe, hakuna madharau hapa. Hii kitu haitaki madharau. Hii kitu nataka mtu serious.
Watakuwa Martha Karua wa kesho, Charity Ngilu wa kesho, Anita wa kesho.
Yeah, that's my goal.
Anita uko na miaka ngapi?
By Dec I will turn 25.
Wow. Very young and beautiful.
Yeah. Mother of one. I'm proud of this.
Yeah, you're very strong.
Yeah.
No, Anita, ushaiona jamaa kwa TV ama mahali popote ukamtamani, ukasema, "Wow, I'd like to see to be with that man"?
Yes. Oh, of course, hii kitu kuwa.
Ni nani ulitamani sana kwa maisha yako?
But also I love this guy Kabi wa Jesus. Oh, Kabi, Kabi, Kabi. I love you so much. Kabi, yeah, Kabi, Kabi, congrats.
Tell Kabi something. Oh my. You know Kabi is a good friend of mine.
Yeah. He loves that lady Milly kabisa. So, hawa wasee nawapenda sana. Yani, mi pray God, my family ikuwe kama ya wasee.
Ya Kabi wa Jesus.
They love each other. Yeah. So through that, I think kile tunachomwomba Mungu, the way the Bible tells us, maandiko yenye yanatoka kwa midomo yetu ni kalamu yetu tunavyoyaandikia kwetu, si ndio? So through that, I think my prayer, my husband to be like Kabi, God atafungua mlango.
Ambia Kabi kitu.
Kabi, congrats, congrats, congrats. I love you Kabi with Milly. Nawapenda sana, nawapenda and nitawaona siku moja. My prayers niwapate siku
Haya, hii lazima ifikie Kabi na atajua hivyo leo.
Nawapenda sana. Ake those guys, they inspire me a lot. Even me nawafollow. Nikiona wamenunulia mtoi kitu, pa, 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 naenda nanunulia msichana wangu.
Pia.
Oh,
Haya, ambia Kabi kama kuna brother akuunganishe.
Not a brother like Kabi. I love you guys. Mko na family inspirable. I can use that word. Na nawapenda sana the way you take care of your wife. Yani Milly hata hawezi kuwa anafikiria Kabi anamcheza. Because anything she wants anapata. Okay, I'm not saying wanaume amtupee, lakini wanaume wakuwe kama Kabi. Hii kitu itakuwa strong sana.
Oh, haya. Bahati.
Baha nampenda na Diana. I love them so, so, so much. Also wanani-inspire sana. Wananionyesha kwamba in marriage hakuna kuchagua. In marriage kila mtu akuwe a determiner. Upate si mwanaume anategemewa peke yake. Hata wewe mwanamke jaribu utafute upate una support this guy naye atafeel yako supportive. Yeah.
Wow. Do you want roast someone? You can roast someone today.
So,
Roast someone.
Rosa, who is this guy?
Mwenye unaona familia yake ama maisha yake ama nani, unataka kuroast nani huyo?
Yeah, hiyo tuache.
You don't want to roast anyone.
Hiyo tuache. Hapana, hiyo tusijaribu.
I have a challenge.
Yeah, challenge.
Sema shirika la reli la Rwanda.
Shirika la Reli ya Rwanda. Kamba. Ah, Ukamba imeingia ndani.
Aya, rudia tena.
Shirika la Reli la Rwanda.
Sema mara 10.
Shirika la Reli la Rwanda. Shirika la Reli la Rwanda. I've done it! Shirika la Reli la Rwanda. Nimeweza. Sijaenda mbaya, si ndio?
Nini unadmireanga kwa maisha yako sana?
In my life, oh my God, I admire how beautiful I am. I thank God for creating me nikiwa mrembo zaidi. And also, in my life, I admire how social I am with people. Mi sinanga chuki. Na nikikosea leo, kesho nitakuongelesha. By force, by fire. Ukose kuniongelesha, we enda na chuki yako, lakini kwangu nishaitoa kwa my heart. And also, in my life, I admire my career.
What do you hate?
Okay, mi nachukia nagging. Somebody is nagging. Kunisumbua. Yaani unanisumbua tu for nothing. Hiyo sipendi.
Kwa hivyo usumbuliwe kukuwa na kitu.
Ah, mi sipendi. Kunisumbua tu all the time you are nagging to me, you are stressing me. Hiyo ndo nachukia in my life.
Nani ashai kustress kwa maisha yako sana?
Yeah, my baby daddy.
Anasemanga nini?
Yeah, baby daddy ashani stress na hii ball. Lakini for now I think that is over.
Aya, after ball na saizi.
Okay, size again is stress is a supportive guy. I love him so much because ananisupport, anasupport mtoto wake vizuri na anampenda. Na hakuna kitu tamu kama unamejifungua mtoto anafanana na baba yake na baba yake anamsupport. Heko.
Ushaiota na jamaa?
Ah, Dimple. Okay, sijaiota. Sitaki kudanganya. Sijawahi. Sijawahi.
Ujaiota na jamaa?
Sijawahi.
Ushaiota kama umekimbizwa?
Yeah, that's really happened. It happened.
Ulikuwa unakimbizwa na nani?
Okay, not only kukimbizwa, mi nishaiota, nimeona yani ninang'ang'ana to be in God's side and Satan sides, but naona malaika wa Mungu anajaribu kusema this is our baby, this is our girl, huyu ni wetu. So nikaona tumemshinda shetani, tumempiga mateke. Exit.
Unaweza taka kuvaa any seat ya political.
Yeah, it can be an MCA
MCA iko wapi?
in our ward.
Aya, itisha kura hapa. Mwambie unataka.
My people there, Ukambani, Machakos, Matuu, Ikombe. So nitakuwa mtu wa maana sana kwenu, mtanipea zima kura. Nitawasaidia na tutafanya kazi.
In case mtu anakutaka anaweza kupata wapi?
In case unanitaka, unaweza nipata on YouTube, search Anita Ngei, utamuona hapo. That time I was very young, sikuwa nimeblessiwa kwa na mrembo. So utakuwa confused ni yeye ama si yeye, but ni mimi Anita Ngei. Still unaweza niona accounts, niko na accounts, niko na FB accounts, I'm Annie Boss ama Anita Ngei.
Boss lady.
Yeah, I'm a boss lady, Annie Boss, FB Anita Ngei, Telegram Anita Ngei, Twitter Anita Ngei, utanipata huko.
Wow, what a beautiful show. It was a marvelous. Manze, ile kitu imenibamba sana na huyu mrembo ni kwamba ati anatamani marriage sana ya kina Kabi. But I wish her all the best. Maybe anaweza pata msee kama Kabi, ama wewe kama Kabi uko na brother na kama wewe mnaweza muunganisha. Pia ametamani lifestyle ya kina Bahati mwenyewe. Congrats, congrats manze. Mkiona life yenu inaanza like natamaniwa na wasee wanatamani life yenu, ni kuonyeshana mko blessed sana. Other thing, ile kitu nimekuwa shoki nayo ni kusikia ile toughness huyu demo amekuwa akipitia. Then kitu ingine imenibamba na Anita ni vile tu anahitaji na dimples, dimple, dimple. Hapa ndipo sasa tuko Machakos ndani, tuko Kitui, tui va nduko umeva umundu wa, sijui ni mundu wa kwa ama ni But anyway, I like the show. The show was very nice. Though Dim venye amesema ako na 24 years na ati ako single. Me, what I know and what I believe, no one is single. Huh? Gotine mundu wezingo. Hey, mwaliwe, hekazewe, hey, mwa. So kama uko hapo hivyo na umeona huyo demu ako fiti sana, ile kitu amesema hapendi vitu zinaitwa nagging. Mwambie mimi niko hapa, nimekupenda, naweza taka tuishi pamoja, uwe mke, niwe bwana. Wow. But kama uko hapo hivyo unaweza taka hii show ikujange mara mob and unataka i reach out to the other person, ile kitu inaweza sana sana kusaidia kwa hii show ni kwamba ni kushare and kusubscribe guys. Oh, Kavata Kawendo.
Kalamu.
Kalove. Kwanza ile kitu imenibamba sana ni vile una sing. By the way, I didn't know that you have that talent of singing and you're singing very nice. And also your story is very inspiring.
Ah, yeah.
Ambapo venye ulipata ball mpaka mahali ilifika na mtoto ukapata ukanyonyesha akakua.
Sikunyonyesha.
Hukunyonyesha? Why?
Okay, alikataa.
Alikataa. Tangu mpaka mahali amefika je nyonya?
Huyo mtoto wangu, okay, alinyonya 2 to 3 days. Then akakataa. I had problem that I may say that because I'm giving advice to people. Nilikuwa na shida ya nipple, eh? So kama uko na shida ya nipple, anza kuvuta mapema. Nikakuja nika syringe nikavutwa. It was very painful, ikakataa. So nikaishi maisha ya kupambia mtoi. I pumped for 3 months.
Anyway.
Then nikamlisha nan. She's so healthy. Thank God for her.
So she's very healthy.
Very, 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 very.
I like it. Maze mtamuona tu bring tu hapa hivyo live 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 live.
Yeah.
By the way, Nimekupromise kitu. Najua I have a company inaitwa Bubbles Media Creations. Tunashootingi wasanii na wasanii wanapenda muziki sana.
Sana.
Na what I'll do for you. Hmm? What I'll do for you. Do you have an audio?
Yeah, I have it. I have it.
I
That album, that album.
promise you nitakushutia ngoma moja free.
Oh, thank you, thank you, my bro. Thank you, thank you so, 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 so much. I'll appreciate it. Kitu utaifanya even next week. It's already.
Ah, it's already.
Iko studio, iko ready.
Haya, sasa nitamfanyia ngoma moja free pale hivyo, alafu then ikikuja mu accept and mu share, mu like, mu subscribe account yake.
Yeah.
Alafu tena pia yeye grow kama wale wengine. Au vipi?
Eh, kabisa kabisa kabisa.
Au sio sema au vipi?
Au vipi? Au sio? Eh, hii mwanya inatesa.
Sema sauti yangu. Hebu sema.
Hey, but people, they say it's so cute.
Tell us something tukimalizia.
Okay.
Anything. You can tell us anything tukimalizia. Or do you like the show?
Oh, hey, DJ Dimples Dimpole. Yani imeweza kweli. Okay, the show was very very nice.
Yeah.
I enjoyed it. Though umenikumbusha ya kale, but no, at least inanipea motisha.
Yapita si ndole si piche.
Yaliyopita si ndele, tugange yajayo.
Aliyopita si tugange yajayo.
So, nimefurahia sana. I was very very happy to see my baby vile amefika, kukumbuka mahali tumetoka na mbali Mungu anatupeleka.
Yeah.
Hakika najua God atatupeleka mbali na tutoa mingi, tutatoa maushuhuda mingi sana because of this baby. Thank you so much, Inspire.
This is a boy DJ Dimples Dimpole. Kama kawaida tunamalizia hapo hivyo, tunasema till we meet next time. Remember to subscribe, to share and also to like the video and comment. Kama uko na story inspiring ama unataka tutambue sauti yako, you can just reach me through this number. And my number is 0706 541 480.
Oh, good. You cram it.
My number, yes, I know my number. Hata nimeona watu wameweza kupiga live, si unaona?
Eh, naona zimeanza kuingia kweli kweli.
Watu wameweza kupiga. So, we, nitachukua simu yako baadaye. Sema yeah.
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 To get more of these videos, just subscribe on YouTube on DJ Dimples Dimpole. Share, like, and comment. It's free.